Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 25 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya 2 aya ya 12, aya ya 17 hadi ya 20. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 16 hadi sura ya 4 aya ya 3. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 30 hadi ya 37. Neno kuu linalotuongoza, anayetaka kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho na mtumishi wa wote, linatoka katika Injili takatifu. Tunaanza na somo la kwanza. Katika somo la kwanza tunakutana na mtu mcha Mungu ambaye anachukia mabaya, bali anapenda na kupigania haki, anapenda kusema na kufurahia ukweli. Aidha, anawapinga wale wote ambao wanasema uongo na kupotosha haki za watu, ambao hao kwa maneno na matendo yao wamejidhihirisha kuwa wapinzani wa Mwenyezi Mungu na amri zake. Katika somo hilo la kwanza linamtaja mtu wa namna hii ambaye anapenda haki na ukweli kuwa ni mwana wa Mungu. Ndo kusema kila mtu ambaye anapenda haki na kusema ukweli, anapigania haki na kufurahia ukweli, mbele za somo la kwanza anaitwa mwana wa Mungu kwa jinsi alivyo mcha Mungu akishikilia haki na ukweli. Ndugu zangu wapendwa, katika somo hilo la kwanza, uaminifu wa mcha Mungu kwa Mwenyezi Mungu unamletea maadui wengi, na maadui hawa ni wale ambao wanapinga haki na ukweli, wale ambao ni wezi na wazurumati wa haki za watu. Hivyo wanamuundia mizengwe, wanamtengenezea kesi za uongo na kumbambikizia, lakini pia wanamhukumu kifo ili aondoke kati yao asiendelee kuwabugudhi. Kisha wanamdhihaki wakisema, tuone kama Mungu wake anakuja kumsaidia. Ndugu zangu wapendwa, tunajiuliza swali, kwa nini mambo haya yanatokea? Kadiri ya somo la pili, mambo haya yanatokea kwa sababu watu wamejaa tamaa, tamaa ya mali, tamaa ya vyeo, tamaa ya umaarufu, na wanataka kutimiza tamaa zao hizi nje ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo wanaupinga ukweli, wanapingana na haki na kuwadhulumu watu ambao wanataka kuwarudisha katika mstari. Aidha, ndugu zangu, pale ambapo watu wenye haki, watu wanaopenda ukweli, wanapotaka kuwarudisha hawa watu katika mstari, basi ndipo hukumbana na vikwazo vya kila aina, ikiwa ni pamoja na kusingiziwa uongo, kutekwa na kuuawa. Kadiri ya somo la pili, mambo haya yanajitokeza pale ambapo watu wale ambao ni viongozi, watu wale ambao wana cheo, watu wale ambao wana mali, wanapoambiwa ukweli lakini wakakosa hekima ya kimbingu. Kwa sababu hekima ya kimbingu kwa jinsi ilivyo imejaa upole, imejaa usafi, ina amani, nayo iko tayari kusikiliza hata mpinzani. Imejaa rehema na matunda yake ni mema, haina fitina wala unafiki. Na mwisho wa yote, hekima hii ya kimbingu huzaa haki na amani. Kumbe pale ambapo hekima inakosekana, matokeo yake ni kuburuzana, ni kusingiziana, ni kusemeana uongo na mwisho ni kuuana. Sasa wapendwa ndugu zangu, baada ya kutafakari somo la kwanza na la pili namna hiyo, tujiulize maswali kadhaa. Je, katika jamii yetu hatunao watu ambao hawapendi haki, hawapendi ukweli, wanatusingizia, wanatusemea uongo, wanatupiga, na hasa wanapoambiwa ukweli wanakuwa wakali? Hatunao watu wa namna hii? Tunao, ni wengi. Lakini je, tumewatendaje? Tumewasaidiaje? Mara nyingi hatukuwasaidia, isipokuwa mara nyingi tulijipendekeza kwao, tulinawa hewa, tuliomba Waonesha kwamba wanafanya vizuri, na hivi hatukuwasaidia ili wamrudie Mungu. Lakini kila tulipojipendekeza kwao na kuzidi kuwapongeza katika uovu wao, tulijiunga nao na sisi tulikuwa wabaya. Na kila anayetenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu anafanya kazi ya shetani. Basi wakati huo sisi pia tulifanya kazi ya shetani. Na kila mtu ambaye amebatizwa, ambaye anamwabudu Mungu, anapaswa kukemea vitendo viovu, anapaswa kupigania haki, anapaswa kupigania ukweli. Mtu yeyote ambaye anaona mambo hayo yanatendeka, ukweli unapingwa, haki inapingwa, inadhulumiwa, watu hawatendewi haki, akakaa kimya, huyo anatenda dhambi ya kutokutimiza wajibu. Hivi anayo dhambi mbele ya Mungu ya kutokutimiza wajibu. Sasa je, wapendwa, tujiulize swali jingine. Watu wanaopigania haki, wanaotaka ukweli utawale, hatunao katika jamii? Tunao, ni wengi, lakini wametendewaje? Mara nyingi wameonekana ni wabaya, mara nyingi wametendewa vibaya, wamekamatwa, wamepigwa, wamesingiziwa kesi, wameuawa au wamepotezwa. Na sisi hatukufanya chochote, hatukupiga kelele, hatukuwapigania watu hawa. Kila tulipokaa kimya, tulitenda haki, tulitenda dhambi ya kutokutimiza wajibu. Tunayo hatia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo, taifa letu haliwezi kuendelea, haliwezi kuwa na maendeleo endelevu. Litakuwa na maendeleo ya uongo, ya kudanganya danganyana, kwa sababu matendo yanayofanyika yasiyokuwa ya haki, yasiyokuwa ya ukweli, hayana baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kupata maendeleo ya kweli. Sasa je, tuendelee hivi? Tubaki hivi katika laana hiyo? Hapana, tunapaswa kutoka. Tunatokaje hapa? Tunapaswa kurudi katika maneno ya Yesu kwamba kila mtu anayetaka kuwa wa kwanza anapaswa kuwa wa mwisho na mtumishi wa wote. Uzoefu unaonesha, ndugu zangu, kwamba katika nchi yetu wapo watu wanapotafuta uongozi, wanapotafuta ukubwa, wanapotafuta cheo, wanapotafuta mali, wanapotafuta umaarufu, hutupigia magoti, huomba sana ili tuwachague, ili tuwafikishe huko, lakini wakisha kufika hujigeuza mabwana, hujigeuza mabosi, hujigeuza miungu, na hivi wakatuona sisi kuwa ni watu wa chini sana, watu wa ovyo, watwana, watumwa wao, tusiokuwa na thamani mbele yao. Kwa sababu hiyo hawako tayari kutusikiliza kwa sababu hawatuthamini, hawako tayari kutenda hata yale tunayowataka wayatende kwa sababu hatuna thamani mbele yao. Matokeo yake, ikitokea mtu anawaambia ukweli kwa nguvu, kwa ujasiri, vita hutokea kama ambavyo ilitokea katika somo la kwanza, kwamba huyu anajidai mtu wa haki na tumwotee kwa sababu hatuna haja naye. Kwa hiyo matokeo yake mtu wa namna hiyo ni kukamatwa, kusingiziwa kesi, kubambikiwa kesi, ni kupigwa, ni kudhulumiwa, ni kutekwa, na wakati mwingine ni kupotezwa au kuuawa kabisa. Sasa tutaendelea hivi mpaka lini? Ndiyo sasa tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu na ujasiri, turudi katika maneno ya Yesu kwamba kila anayetaka kuwa mkubwa, anayetaka uongozi, lazima ajitahidi kuwa mtumishi wa wote, maana akiwa mtumishi wa wote atajaa hekima ya kimbingu. Akijaa hekima ya kimbingu atakuwa tayari kusikiliza hata walio wapinzani wake, atakuwa tayari kuchambua yale wanayomwambia, atakuwa tayari kufanya kila kitu ili kuhakikisha anatenda haki na amani. Tumwombe Mungu atusaidie. Kwanza tumshukuru Mungu anatupa nafasi ya kusikiliza mambo haya katika ukweli bila kudanganywa, bila kufanyiwa unafiki unafiki. Lakini tumshukuru kwa sababu ametupa imani. Sisi ni wacha Mungu, na ikiwa ni wacha Mungu tutimize wajibu wetu, tutende haki, tuseme ukweli, tupiganie haki, tuifuate, tuishi katika haki. Tutakuwa wana wapendwa wa Mwenyezi Mungu, na mwisho wa yote sisi na viongozi wetu tutapata nafasi ya kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.